Jumapili tarehe 12 mwezi wa 12 nilisema kwamba leo ni siku nyingine ambapo mahakama itakuwa kwenye majaribu, mahakama itakuwa kwenye jaribio iwapo itatumia uhuru kidogo ilionao kwenye katiba, iwapo itatumia uhuru kidogo na kinga walizonazo majaji kwenye katiba kutumia mamlaka yake kutenda haki. Baada ya kusikiliza uamuzi mdogo wa leo wa Jaji Tiganga, naweza kusema bila ya shaka yoyote kwamba Jaji Tiganga amefeli jaribio hili la kusimamia uhuru, na mahakama ya Tanzania imeshindwa kuonyesha kwa vitendo, japo kuheshimu uhuru kidogo ilionao, na hii iwe sababu ya sisi kuongeza nguvu zaidi ya kudai katiba mpya katika nchi yetu. Kwa hiyo katika wakati mwafaka tutafanya uchambuzi wa kina wa hoja kwa hoja wa namna ambavyo Jaji Tiganga hakufanya maamuzi ya haki katika kushughulikia mapingamizi 7 ambayo utetezi uliyaweka katika kupima ushahidi uliotolewa na utetezi. Huu uchambuzi tutaufanya, lakini vyema tukasisitiza kwa umma kwamba kwa sheria za nchi yetu na katiba yetu, kwa sheria zetu mbovu, uamuzi kama huu wa leo unaitwa kwenye lugha ya kisheria interlocutory order, hauwezi kukatiwa rufaa. Ni uamuzi wa kati, ni uamuzi mdogo ambao hata kama ukubaliani nao huwezi kuukatia rufaa sasa hivi. Unatakiwa usubiri mpaka kesi nzima iishe, kesi ya msingi, ndio huko mbele ya safari kwenye mahakama ya juu, wakati wa rufaa ya kesi kubwa, kama ukihukumiwa, ndio una haki ya kukatia rufaa huko mbele ya safari. Kwa hiyo naomba wananchi wajue kwamba pamoja na uchambuzi wa hoja atakaoufanya, uamuzi huu tunafungwa mikono kisheria kwa sasa kuukatia rufaa, lakini huko mbele ya safari tutaukatia rufaa ili usibaki kwenye rekodi za mfumo wetu wa haki hapa nchini, usije ukawaathiri watu wengine huko mbele ya safari. Kwa huu uamuzi tutaukatia rufaa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.